Ndugu, uko fine?
Poa poa, niambie brother. Fine brother, mambo shwari.
Manze, boss hajafika bado?
Bosi hajafika bado.
Ay, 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 ay.
Ya baadaye baadaye ndio anaweza tokea.
Ah, na vile nimemtafuta.
Nimtafuta sana.
Ay, nimemtafuta bana, kuna shughuli tunafaa tukamilishe hii masaa.
Oh, basi pengine hayuko mbali kutokea.
Haiko tu saa sasa.
Muda kidogo, muda kidogo atakuja hapa.
Kwa hivyo ni mngoje ama?
Eh, kama uko hakuna kama hamna speed unaweza mgoja.
Lakini masaa yangu, unajua masaa yangu ya kunyonya damu bana imefika.
Fika.
Masaa yangu ya kunyonya damu imefika bana.
Sasa itakuwaje bro?
Sasa itabidi juu ameharakisha.
Hapo acha tumchekee, chekee, sasa mchekee chekee akatokea.
Saa haina mambo bana. Inakuwa ni ubosa kwa wapi bana? Bosa fiki bana, mimi mashughuli ni mingi bana. Tulikuwa tumeagree tunafaa tutafute hii ni shughuli gani?
Kweli najua kukucha shughuli ni mingi pia.
Mm.
Kucha pia shughuli ni mingi.
Akona shughuli mingi na tulikuwa na yeye masaa ingine akaniambia tunapatana.
Ah,
Sasa sijui itakuwaje bana.
inaonekana ameshikika bahali lakini hizi one timing zake tulia anaweza tokea.
Ah,
Hizo one timing zake
kwa hivyo atatokea palipopote tu ama?
pote anaweza tokea anytime, mida yake hiyo.
Sawa basi, acha hata nimtegee nione kata kaa.
Akija ni mshoaje?
Mwambie tu Redman anataka kumuona tu amalize mission.
Ah, sawa.
Mission complete na tumefunga shughuli bana, mambo mengi tuondoke.
Kuna noma baadaye akija nitamshtua, nitamwelezea.
Sawa, lakini dakika moja bado niko.
Ah, poa. Usitegee mbali.
Sawa.
Karibu bwana.
Vipi baba?
Poa sana vipi?
Salama.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Safi sana. Karibu.
Asante sana.
Kiti hapo.
Mama uchovu hapo pale.
Kweli choka. Choka.
Uketi haya.
Mimi tulia hapa. Tunajua lazima cheki cheki mandhari hapo.
Ah, nafurahi naona umenitumia umenikujia huko security hapa na pale, nimeshukuru sana.
Na umepatana nao?
Eh, nimepatana nao huko.
Kutana huko.
Ah.
Eh, yule nini Mr. Red ndio alikuwa amekuja, Mr. Redman.
Ah, kwambia vipi?
Anasema alikuwa kuna issue ilikuwa imebonga, mtafunga mambo malizane, tutashughulisha hiyo mikasi hiyo gani kuhusu hiyo mambo na hiyo damu
Ah. Ah, usijali.
na hiyo mtu.
Msubiri, lakini akasema yuko na mambo mengi.
Akona mambo mengi sababu pia ni anastahili aende mtoto aje naye hapa, nilimwita kwenye gari.
Ananiambia hizo program.
Yeye ndo anafanya, anajua hiyo. Sifai kuonekana pengine nikizunguka hivyo ndio kule kwenye barabara nimeacha gari tena nikipatikana huko na mtoto, serikali waijua eh.
Kweli, kweli, true, true. Hata mimi nimejua iko busy ya mambo mengi, maanake nimemwambia mtegee kama atakutegea, maanake huyo boss yake ni hii, ni kama hii ndo boss anaingia.
Alafu unajua nacheza na akili yake, kwa hivyo
Sasa naye pia ni kama alikuwa na mishe zingine, alikuwa na kama muharakisha mambo fulani.
anakuwa hivyo ndivyo ndo napenda. Sababu hivyo ndivyo atakavyoharakisha hii kifua chao majamaa.
Ni kweli,
Hiyo haraka ndo mimi napenda.
kweli.
Ah, itakuwaje biashara?
Biashara sasa ndio hivyo, ongee venye itakuwa kwa sababu sioni.
Niliacha nimesema nitafutiwe kijana, itakuwaje? Kuna habari zozote zile?
Ah, sina habari zozote kabisa. Oh, mtoto kwa hivyo ulikuwa unataka kijana,
Aha, umesahau kule baba alikuwa anataka kijana ile siku.
ni mtoto kijana hajapatikana, lakini kuna msichana.
Ah, msichana mwingine baba ataka nipeleke msichana mwingine wapi? Watoto wa kike hawatakikani, hawapendwi hapa. Kila mtu anasema kwa kwamba nikipata mtoto wa kike atanitoroka baadaye. Fadhali wa kiume ataoa alete bwana, alete bibi hapa. Wazae watoto nipate wajukuu wa kunikalisha hapa nyumbani. Wa kike atatoroka aende zake.
Ah, kama ni wa kivulana, kama ni wa kivulana tuwezi mkosa, si ni pesa tu.
Hamna shida, pesa nilikwambia hamna shida mimi.
Mm, mm,
Pesa haina shida. Sasa hivi nasumbuka. Ah baba, nawe ile mzigo
Huu mzigo ushaletwa mzigo.
ushaletwa. Kwa hivyo naweza kupata wakati wowote ule.
Sasa
Ah, hamna shida. Basi wewe naye nitakupa hela zako, sitaki madeni kwa sasa. Mtu akinipa kile ambacho nimemtuma akileta hivi tunamalizana.
sasa
Ah, hamna shida. Nawe nilikutuma zile figo, sijui mwenyewe kakujia.
mimi bado, lakini yuko njiani.
Kwa njiani anaja. Ah, ule mwingine wa macho alikujia.
Na yule alikujia alinipa 500,000.
Alikupa pesa eh? Hela ngapi? Laki ngapi? 500,000. Wajua tena pia nilikubali bei yake sababu pia ule mtoto naye alikuwa na tatizo, macho yake moja laangalia hivi lingine laangalia hivi. Lakini hamna shida, bora pesa.
mm.
Bora pesa. Nitakupa share yako, lakini after ule mwingine akishakujia ile figo hiyo. Naomba na natumaini umeniwekea vizuri hizo vitu. Umeziweka, umezifreeze vizuri sababu kikiharibika kimoja hivi sijui wajua ni pesa ngapi.
Tunza
Kama hiyo ni milioni ngapi? Karibu milioni 2.5 hivi tutakuwa tumepoteza. Nataka ukuwe makini sana.
Rada ni gani boss?
Ah baba, vipi?
Poa poa, fiti bro.
Mko fiti? Poa.
Umemfikisha?
Manze kidogo mtoto amesumbua bana, shughuli ni aje?
Ah, usijali.
Ai, kwani hatumkuli ama tunafanya?
Wewe leta mtoto hapa kabla sijauza biashara leo. Huyu mtoto na dakika ya mwisho, dakika ya mwisho wewe baba utamla kama sijakwambia wewe. Dakika ya mwisho wewe.
Alafu akina Dangulo itakuwaje?
Ah, naam, tunataka kwanza aha, amefanya vizuri akanikumbusha. Baba, ni kitu chako hapa. Sasa nataka unieleze vizuri kile ambacho nafaa kukifanya.
Mm, mm,
Waona eh? Sababu nastahili kuwa najua nifanye kipi.
mm.
Kwa haraka kwa haraka baba, tumalizane nayo mambo, mimi niende zangu baba, biashara yangu endelee vizuri.
Itakuwa poa, itakuwa poa, itakuwa poa,
Kijana nasumbuka, napata shida, napata shida baba, nataka huyu kijana aondoke. Kishaondoka sisi wote hapa biashara, pesa irudi normal vile tulivyokuwa mbeleni.
itakuwa poa.
Kweli.
Naona hautakuwa na masumbuko mengi. Itakuwaje?
Kweli.
Haya sasa hiki kitu hapa. Ah baba, njoo uketi hapa karibu nami. Vipi wakaa mbali hivyo?
Sawa.
Hiki ni kitu hapa. Sasa nieleze.
Eh, kuhusu ile miujiza, ile nguvu, zile nguvu zake,
Nieleze kuhusu kile ulichoniambia ile siku ile. Ndio, ulienda ukamuuliza ule mganga eh?
nilienda kamweleza mganga, akasema tumpelekee.
Kwa sababu mimi nilikwambia mambo ya kwenda kupata na mganga mimi sitaki.
Kweli
Kwa hivyo nataka kueleze, si ana nguvu, ana uwezo.
na nguvu na uwezo,
So lazima nione, so lazima nimuone.
lazima muonane,
Hamna shida basi, niambie akakwambia vipi?
lazima muonane, si lazima. Sasa yeye amesema tukienda nao pale ndo ataijaza zile power.
Aha, aha, aha.
Utakuwa ukienda nao kila mahali, kama ni mambo na watoto watoto kama hivi kuchukua nini na nini, kifaa.
Sasa hivi ulimuuliza nilichokwambia umuulize, nilikwambia umuulize kama hiki kitu nikikiongelesha, niseme nataka huyo jamaa Dangulo awe wazimu, ama pengine nataka awe kiwete hivi, ama nataka apate aksidenti.
Ha? Nilimweleza, nilimwambia venye ambao unataka wewe, akasema kila kitu inawezekana.
Akasema vipi? Ah, muhimu basi. Alisema pesa ngapi? Mimi unajua mimi pesa hela sio shida kwangu.
Yeye amesema wewe kwa sababu yeye ni mganga yeye.
Amesema muangalie chochote tu.
Chochote tu. Kwa hivyo anaelewa pia mimi si eti mimi ni mchache.
Eh, eh,
Anajua kwa ya kwamba naweza badili badili vitu jinsi nitakavyo.
eh, amesema muangalie kwa sababu anasema kulingana na dini yake hataki kuchukua pesa mingi sana, lakini ile kiasi ya yoyote ile utakuwa umefurahikia kumpatia yeye, atamfanyia ile mambo izidi kwa
Hamna shida. Aha. Aha. Ah. Sasa hivi una kama unaweza vipi utaweza vipi kushughulikia haya mambo? Nikupe masaa 24 hivi.
kuna shida
Ama acha nikupe tu acha nikupe masaa 24.
ilipo. Sawa, mimi nitashughulikia hiyo kitu, hakuna kitu itakoseka, kila kitu itakuwa sawa
Wewe umeshughulikia. Kila kitu kitakuwa sawa eh. Hamna shida na hapa jamani nafinywa.
hapo kwa maana
Hapa baba yafinya.
Yape dangulo yuko boss ama tuduaje?
Wasikia nafanya nasema nafinywa nyuma, wasema nikatafute dangulo.
sawa.
Alifanya nini nyuma?
Dangulo si unajua tunafaa tumgeuze dana dakika moja bana. Sasa boss.
Mambo yako haya haeleweki haya.
Hii kitu kila kitu itakuwa sawa.
Haya baba, nataka nipitie hapa juu.
Boss sasa ukishaacha nini? Oh, hujaacha kitu, uko sawa, uko tu sawa.
Acha vitu vyangu siviachi. Vitu vyangu haha.
Hiyo kitu ya kicha hiyo
Afadhali jameni. Haya baba, njoo hapa karibu tuzungumze. Hata upigwe na jua hapa kidogo.
Sawa.
Najapata pneumonia hapa, unakaa chini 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 tu kila siku.
Hapa kuna noma, tumezoea. Si tumezoea maisha yetu ya hapa na pale, si unajua si watu wa kupoteza wale watoto hatuwezi kaa kwa mali open. Lazima tujifiche fiche.
Ah, lakini pigwa na jua baba.
Lazima tujifiche fiche kidogo.
Ah, vipi wewe nawe? Haya, umesema vipi? Alisema sio lazima nimpe hela.
Yeye amesema muangalie chochote kile, yani kama ni pesa anasema hata kile kiwango akwambie kiwango, yani kama wewe mwenyewe jambo utajisikia kupatia kama ni milioni 8, milioni 10, hana shida yoyote ile, yani milioni 5, milioni 5, milioni ngapi, milioni 2.
Naweza mtafutia tu kitu chochote kile. Hana shida na hiyo. Aya, hiki kitu naye alikwambia itadumu kwa muda. Pesa sio shida, nauliza hivi.
Ah,
Hiki kitu hizo nguvu ambazo ataziweka hapo zitakuwa hapo kwa muda unatoshana vipi?
ah.
Kwa muda gani?
Hizo zitakuwa unatumia kila siku, mambo yako yanafanikisha.
Aha.
Ah,
Kwa hivyo pia naye nikitaka kufanya kichaa na kufanya pia.
unaweza nifanya, lakini sasa kwa sababu mimi yule ni mtu wangu, nenda kule najitegua.
Nauliza. Aha.
Si mimi ndo nimekupeleka wewe, si mimi ndo nimekupatia hiyo michongo, sasa itakuwaje?
Aha, hamna shida. Sijali baba, nawe chako nitakupa kizuri, zawadi nitakupa.
Ah, hakuna noma, bora ulete waripoa,
Kifanikisha yoyote mimi ukijani na nimeondoka kwenye njia zangu na biashara zangu zimefunguka.
bora ulete waripoa.
Hamna shida baba, si wanijua, wanifahamu.
Jua, jua vizuri,
Aha, sasa usijali baba, kila kitu kitakuwa sawa. Ah, sasa hivi nasikia nimechoka baba, nimechoka biashara ya mtoto, hakuna biashara inaingia hata moja hivi.
jua vizuri.
Jaribu kuuza figo ule mwingine ile siku akasema yo, sijui hela, sijui ya cheki, sijui kumekuwaje, sijui imekuwaje.
huo mtoto mnipeni mkule dakika moja.
Sijui
Utapata dingi poa na madingi wako.
ama nimpe huyu amle tu,
Sasa hivi wageni wengi wanakuja na wageni wengi wanataka watoto.
ama nimpe tu amle.
Kwa hivyo kama ni pesa tutachukua pesa. Maana sasa hivi wazungu wengi wanakuja, sasa hivi wazungu na wazungu wengi wanapenda watoto.
Najua aha, kabla sijasahau, nyie wawili, yani nataka niwape kazi. Nataka mtafutie watoto wawili, lakini sio watoto wadogo hivi, kutoka kitu miaka 10, 15 hivi. Unaelewana? Miaka 10, 15. Na nataka nawapa siku nimewapa siku mingi, siku mbili. Mimi nahitaji chakula, nasumbuka sana. Sawa eh? Kwa hivyo mnitafutie. Haijalishi wa kike, haijalishi wa kiume, yeyote yule.
Sasa
Ah, na ikipatikana wa kike ambaye amenona hivi anakaa kuna damu nyingi muhimu pia.
Sasa
At least itaweza kumsustain kwa siku chache hivi kabla hajaanza kunisumbua hapo. Muona hapa ataka kukalaka saa hii kweli utashiba baba wewe.
ah, inashiba, si unajua inapunguza njaa na dakika moja tu.
Ah, nawe baba.
Dakika moja nikishamuingiza hapa dakika moja anamkula, kwani
Oh, mama wasikia eh?
ama niende nijitafutie mwenyewe.
Mamako kakuuza. Sasa nilikuwa nafikiri nitakuuza ukiwa mzima, sasa hivi hadi viungo vyako havitakikani. Sasa sijui ni kule ama tufanye nini wewe? Lakini hamna shida, utajua baada ya masaa 2 hivi ama dakika 2 hivyo nitakuwa nimekufikiria wewe. Sasa kwa nazunguka naye hapo, wala tu chakula changu, wala chakula changu, pesa yangu, kazi yangu ni kula tu. Kula tu, kunywa maziwa, kula, kunywa maziwa, pampasi kila wakati, sijui manguo wewe. Wangu watoto wenyewe sijui mahali walipo ama wanala ama wakunywa ama wako vipi. Niko hapa ninywe tu pesa zangu hapa. Muone.
Sasa Maje boss?
Kitu nimesema nataka hii kitu itengenezwe.
Mm.
Ikishatengenezwa tunamchizisha huyo jamaa ili niweze kupata watoto wangu pia. Unajua ni muda mgapi gani sasa hivi sijaweza kuwapata watoto wangu wewe?
Mm.
Sijaongea na wao, ule mpumbavu mwingine naye alinidanganya. Vipi wewe nawe itakuwaje? Kuna nini? Unashtuliwa na nini? Katikati yani panapo katikati yetu unafaa kuwa na ujasiri, si mambo na kuogopa ogopa ogopa nini wewe?
Tuende niende nimweke chemba ama mnaogopa bado?
Karibu nikulee wewe nikufunzie haya mambo, lakini hamna shida. Tayari nina wawili. Lakini naye watoto wangu wa damu siwezi kubali wafanye ugaidi usikii. Mimi labda kawenyewe kama haka nakanunua ama nakaiba nakalea nakafunza haya mambo.
Chukua pesa, chukua pesa.
Eh? Nakafunza haya mambo kana kwa kagaidi hivi, kanafanya mambo kuniliko. Unajua aliyenifunza pia si eti alikuwa na ujuzi, lakini sasa mimi nina ujuzi kabisa. Mimi naweza nikafanya mambo.
Kweli.
Sasa hebu niambie sasa mimi nikimfunza huyu sasa.
Kweli,
Aha, dunia itatetemeka hii.
kweli,
Watu watashangaa, serikali itabadilika baba. Lakini ni sawa eh. Haya mama eh.
kweli,
Kwa hivyo kesho kutwa na saa ngapi tuwaletwa watoto?
Huyu atazungumza, atawaambia, atawaarifu kuhusu masaa na mahali ambapo utapatana pia. Na tafadhali mtafute kitu kizuri. Huyu jamaa anamsaidia sana na haja na watu fulani hapo. Na huyu tu ndo naye ndo naweza aminia kwa sasa.
Lazima mimi naaminia sana kijana wangu hapa.
Kwa hivyo mnajua mtafanya kazi nzuri, si ndio?
Mm.
Haya, hela yenu mimi mkileta mzigo hivi nawapa hela yenu. Mimi sipendi deni deni, si mnajua hivyo. Tunamalizana papo hapo, kila mtu aenda njia zake. Nikihitaji kitu na watafuta.
Ndio.
Sasa sawa eh? Ah, na mkumbuke tulichosema. Tulichoahidiana. Siwajui, hamnijui. Mimi hakuna mtu ambaye namjua.
Ndio.
Siwajui, hamnijui mimi hapa.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio bosi.
Na ule ambaye anafikiria ni kana kwamba ananijua, namaliza. Mimi sijulikani, hamnijui.
Ndio.
Sawa. Kwa hivyo ukienda kuchukua kitu huko, ushikwe ama ufanye kitu chochote, mimi mtu asinitaje hata. Wewe shida zako huko na mimi nikishikwa huko shida zangu hizo. Haya eh?
Sasa hilo twalijua hilo bosi.
Muhimu hilo. Muhimu hilo, muhimu. Ah, baba eh.
hiyo ni muhimu sana kwa sababu bosi wetu bwana sasa
Kweli.
Biashara gani hiyo sisikii bana boss. Simunielezee hata mimi nisikie.
Usijali kazi yako ifanye vizuri. Wewe linda, linda, wewe mlinda lango.